Habari, hii ni God Generation Afya Tip. Ni channel kupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na saratani ya utumbo mpana. Tutajifunza dalili, tutajifunza madhara, lakini pia matibabu ya ugonjwa huu wa saratani ya utumbo mpana. Ungana nami mpaka mwisho kupata mafunzo haya, lakini kama ni mgeni nikuombe basi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kwa taarifa zetu pindi pale inapojitokeza. Karibu sana na tuanze mada yetu hii pendwa. Saratani ya utumbo mpana ni aina ya saratani inayotokea kwenye sehemu ya mwisho ya mfumo wa kimeng'enya ya chakula ambayo inajumlisha utumbo mpana na puru. Saratani hii huanza kama vinyama vidogo vidogo ambavyo vinaitwa polyps visivyo na kansa ambavyo hatimaye vinaweza kukua na kuwa saratani. Saratani ya utumbo mpana ina dalili nyingi sana. Kwa hiyo kwa hapa nitakwenda kuelezea baadhi tu ya dalili hizo za saratani ya utumbo mpana. Dalili ya kwanza, mabadiliko ya tabia za choo. Anaweza kuharisha au kufunga choo kwa muda mrefu, lakini pia anaweza kuhisi haja kubwa mara kwa mara. Dalili ya pili ni damu kwenye kinyesi. Anaweza kupata kinyesi chenye damu au kinyesi chenye rangi nyeusi. Lakini pia maumivu na usumbufu. Mtu ambaye ana ugonjwa huu wa kansa ya utumbo mpana au saratani ya utumbo mpana anakuwa anapata sana maumivu ya tumbo, gesi pamoja na kiungulia. Kupungua kwa uzito bila sababu, ambako hapa inajumlisha kupoteza uzito bila jitihada za kupunguza uzito. Unakuta mtu uzito wake unapungua akati afanye mazoezi au hajafanya jitihada za kupunguza uzito. Saratani ya utumbo mpana husababishwa na vitu vingi sana, na kidogo leo tuzungumzie baadhi tu ya visababishi vya saratani ya utumbo mpana. Namba moja ni umri mkubwa. Na umri ni sababu moja hapo ambayo mtu anaweza kumfanya apate saratani hii ya utumbo mpana. Hatari ya kupata saratani hii huongezeka na umri, hasa baada ya miaka 50. Lakini pia historia ya familia, watu wenye historia ya familia ya saratani ya utumbo mpana au polyps wana hatari kubwa zaidi ya kupata ugonjwa huu wa saratani ya utumbo mpana. Lishe pia ni sababu mojawapo inaweza kuchangia mtu kupata ugonjwa huu, ambao kwamba lishe yenye kiwango kikubwa cha mafuta, nyama nyekundu na nyama iliyochakatwa inaweza kuongeza hatari.